Spika kwa kunipea chance kama hii na nimeshukuru sana.
Songa Nyambisha. Nyambisha songa.
Kwanza na recognize Mr. President. Asante sana, Mr. President. You are really welcome to this parliament. Sawa, Mr. Speaker, just protect me. Sasa nasema hivi, Mr. Speaker, ni vile Raila Amolo Odinga aliongea jana na William Ruto ataweka kichwa yake wapi time ikifika sasa ya kuenda nyumbani. Ndugu yangu, kuenda anaenda juu ground ndiye mbaya, ground ni mbaya. Na niko na swali moja tu, Ruto kitu namdanganya ati akienda Nyanza watu wanajaa, watu wanakuja wanaandika mabango two term, two term. Hey, hiyo ni kawaida baba, hujui wanakula tu pesa yako. Umejua this time round hata wajaka wamechanuka, wanachona, wamejua kukula saa hii na kura wanaangalia mara mbili, umefanya nini?
Atuchu sasa
Sasa ndiye nataka kusema hivi, saa hii ukienda soko, pata mtu anauza mbuzi ama anauza kondoo na mwingine anauza lion, amekuja na lion kwa soko na mwingine amekuja na kondoo. Katikati ya watu pali gani watu wataja? Mahali watu wanauza lion, because anasema na huyu lion nani amekuja naye hapa ndani? Unaona? Point A anauza kondoo na point B mtu anauza lion. Mahali gani watu wataja? Ni lion. Because watu wanasema kwanza huyu ni mchawi. Au kama mzungu watu wa game wamekubali huyu mtu amekuja na hii kitu mpaka hapa. Unaona? Na utauawa. Sasa ukiona wale watu wanaenda kusikia vitu Ruto anasema Ruto anauza lion. Na watanunua lion wakudi naye kwao. Lion na watu ni naye kwao. Ruto anauza lion hawatu naye kwao. Na wewe mahali unaona watu wanauza kondoo, watanunua kondoo na watu naye kwao. It means utaenda nyumbani na hiyo lion yake yote. Nataka kumwambia watu hivi. Wanasema ati Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua atasimama ndugu yangu. Rigathi Gachagua ni coach. Na nilisikia jana Ken anasema ati Rigathi Gachagua hana numbers. Leta election kesho ndio ujue Rigathi Gachagua ako numbers. Na yeye ndiye aliweka Ruto.
Kabisa.
Bila yeye Ruto angekuwa president, ndugu yangu.
Na Wakongo.
Bila yeye huyo wa Kongo unasema, hata wewe mwenyewe anasema wa Kongo na kura yake ilikunywa maji. Hakupata kitu.
Na sasa hii niko
Anajua kuweka na vile hujui kuweka, hata kuweka in future utaweka. Vile ulifail bado utaenda kufail. Na ukiona you cannot defeat them, do what? Join them. Sasa mimi nimejoin DCP, wewe umejoin bibi au kuleta.
Na tukajoin. Tulijoin bwana.
Ndiye nasema hivi.
From 1963.
Nataka kumwambia watu hivi.
Tukajo?
Mr. President, unipe tu time kidogo.
Anga kwalta mana wiye masomo
Ukiona hivi, nasema hivi. Ukiona kama mtu ana fail sana, anakuja kurevise na wewe.
Anyoe.
Unajua huyu mtu atafanya ufail, unamwachia nafasi, anaingia hapo, alafu wewe unatoka. Rigathi Gachagua anatoka ama kutoka?
Atoka.
Na Masali toka, Pisa alienda na kura za na chama ni D C what?
Hawa ni maumbo, hawa ni maumbo ya Gachagua.
Sasa tulia. Tulia.
Kara Gachagua pidho guogni sasa kana.
Ndugu yangu, unaweza kuwa umbwa lakini unaweza saidia huyo mwenye umbwa.
Stick kwa mada, kwa speaker, kazi yako ni gani?
Unaona? We Mr. Speaker, nyamaza, najibu mtu kadogo.
So ni budho puth, ok mana direct bwana.
Na almost tulia, uliacha siasa ndugu
Mera mindre wacho.
Acha kujibu watu wa nje.
yangu. Umejua we ni brother yangu mkubwa. I must respect you.
Mimi ndo namalizia.
Tulia tu basi, hakuna noma.
Haya, malizia, mimi ndo namalizia.
Sasa nataka kumwambia watu hivi.
Akwalta wiye mabor.
Ukiwe tulia nikupange ndugu yangu.
Order, order, please.
Kidogo acha tu nini?
Order. Umejua the more Songa anaongea, alafu mnampiga kelele anasahau kitambaa.
Sasa nitoke hapa nirudi. Sasa nitoke hapa nirudi
Sawa.
Wacha aongee alafu.
amalize. Nitoke.
Mr.
Nitoke nimeenda.
Speaker, asante sana kwa kuniprotect. Nasema hivi Mr. Speaker, sisi tumejipanga na tuko ready.
Angama winjo na yo.
Nataka kumwambia vijana hivi. This month tarehe 27 ama tarehe 26 watu wanaanza kuchukua Kura.
Tarehe 29.
Na tisa. I'm sorry. Asante sana.
You are not informed.
Nilisema 27 hapo, 26 na tisa.
Tisa.
Tisa hiyo ni one day na 29. Sasa na tisa, umesema na tisa ama na tisa?
Continue. 29.
Nataka kumwambia hivi. So long as anajua, but najua ni this month.
Yes.
Endeni uchukue kura. Ukishachukua kura, kuja hapa ukiongea kama wewe uko na ujasiri ya kutoa Ruto ama ya kuweka Ruto mahali hakuna kura 2027. Na mimi tunaongea na confidence because we have votes. Na wewe una ni mdomo ndio umepewa ya kufanya na kukutenda. Baba hawezi tenda na watafanya na watapitisha Ruto na watafeli Ruto because wamezoea kufail. Ndugu yangu,
Majani itaingia, ongea tu pole pole.
hakuna noma ndugu yangu. Nataka kumwambia watu hivi. Umejua mimi nikidecide kuongea, naongea because pale mbele kama Raila Amolo Odinga ndiye ameshajua ground ni mbaya. Na we unajua wapi? Raila Amolo Odinga ndiye ameshajua tuta makona amerudi kwangu. Sasa mbona amerudi? Unajua
Majani, shangilieni majani kuja.
hata mrudi WhatsApp. Ndugu yangu, ongeni kama bado uko nafasi ya kukula majani, kula. Kula kabisa.
One time.
Hey, kitu umekula ndio unahesabu. Na ni one time siku zote na ni chama ni what? DCP. Hiyo ndiye chama inakuja kwa ground na ikikuja kwa ground na tutafanya hivyo.
Kuliko Ria.
Sawa. Nataka kumwambia watu hivi, wachana na Ria, alafu nimalize mtu akuje. Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi, ndio uone Raila Amolo Odinga anasema ati watatoa candidate. Sasa jana uliona huko Mombasa, Raila alikuwa tu na wale wanawake ndio walikuwa pale, au kuona Babu Owino, au kuona Sifuna, au kuona Osotsi, na ukaona ule moja anapiganga kidogo kidogo tu, ukaona moja anapiga duru hapa kutoka Suna East hapa, huyo Junet. Sasa zile vichwa zote walikuwa pale, unaweza kuombea na kichwa ya Babu Owino mtu mmoja hivi, unaweza kuombea ya Sifuna, unaweza kuombea ya Osotsi. Na kama this time round, this time round.
Sasa sema nasikia.
Nikimalizia, namalizia ni gava ya Nairobi. Ndugu yangu.